Mama ameifungua nchi kiutalii katika kupitia filamu ile maarufu Tanzania The Royal Tour. Mama ameifungua nchi ya Tanzania katika ulimwengu wa kimataifa. Tanzania inajulikana sana kwa sasa hivi, tofauti kabisa na ilivyokuwa nyuma. Tunajua tumekuwa na wapinzani majirani zetu ambao wamekuwa wanatumia vivutio vizuri na maarufu ambavyo nchi yetu inavyo kutangaza au kukuza utalii katika nchi zao. Lakini miaka hii miwili imekuja kitofauti kabisa. Tanzania inajulikana ni Tanzania na vivutio vyake ambavyo kama umefuatilia ile filamu ya The Royal Tour, unaona mama aligusa zile sehemu muhimu na maarufu ya vivutio kwenye sekta ya utalii kimataifa. Yaani alizigusa zote. Ukisema Zanzibar, ukija Dar es Salaam mji maarufu, lakini Mlima Kilimanjaro, alafu hifadhi eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia hifadhi maarufu na bora kuliko zote Afrika. Najua mmefuatilia kwamba Serengeti imepata nafasi ya kwanza katika hifadhi bora kwa mara nne mfululizo kuanzia 2019 ikaja 2020, 21 na 20. Kwa hifadhi ya Saanane haiko nyuma pia katika kuongezeka kwa idadi ya watalii wa kigeni wanaoingia kwa kila mwezi ukilinganisha sasa na miaka mingine ya nyuma. Kwa hiyo kufunguka kwa nchi kujulikana kimataifa inasaidia hata maeneo ambayo yalikuwa hayajulikani sana kuendelea kufahamika na kutembelewa sasa na maeneo haya kuendelea kupata wageni wa nje na hivyo kuongeza mapato katika maeneo hayo.
Mi naona changamoto iliyopo ni elimu. Unajua sisi hatuna elimu ya hivyo vitu tofauti na wenzetu. Wenzetu wanapokuwa wanakuwa watoto wao wadogo wanakuwa tayari wamewapa elimu ya utalii. Kwa hiyo ni rahisi hata anapokuwa kwenye makuzi yake kujua umuhimu wa nini wa utalii. Kwa hiyo mimi naona serikali ingetoa somo kuanzia watoto wadogo, yani zile shule za msingi. Wanapokuwa wanakuwa wako shuleni na hilo somo liwepo la utalii. Kwa hata anapokuwa anakuwa ni rahisi yeye kujua kwamba hiki kitu ni cha msingi katika maisha yake.
Sisi ndio wenye nchi, sisi ndio tunatakiwa tuzungukie maeneo yetu tuyajue yakoje. Cha kushangaza, mtoto kidogo mimi sasa hivi nikiulizwa na mtu kutoka nje ya nchi kuhusu Serengeti unajuaje, Kilimanjaro unajuaje, sijui lolote, lakini mtu wa nje anajua kwa sababu yeye kile kiwango gharama anakidhi zile gharama za kwenda kutalii. Kwa hiyo serikali tuangalie sisi wenye nchi, vijana hasa ambao bado ni vijana wenye nguvu, tunaweza tukaitangaza nchi yetu, tuna uwezo bado kutembea kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wapunguze vile viwango na uitishe elimu mbalimbali kwenye jamii na kwenye vikundi, hasa kwenye vikundi vya mabodaboda ndio wanakusanyika vijana wengi, akina mama ntilie masokoni, inaweza ikasaidia sana.
Nikienda kwenye swala zima la utalii, kwa nini watu wengi hawaendi kwenye vivutio vyetu vya utalii? Sababu moja au nyingine, watu wengi ukiwauliza, hata mimi mwenyewe ukiniuliza, tunasema kwamba kipato. Unajikuta unapoanza kwenda kwenye utalii, wakati huo huo hauna pesa ya kutosha. Pengine nadhani uchumi wetu wa Tanzania unakuwa tunaanza kula na kujiendeleza kwenye masuala mengine, lakini swala zima la utalii hatujaliwekea maanani. Kwa labda mimi niweze kutoa maoni, tuweze kuwashauri taasisi hizo zinazohusika, kwa mfano kama TANAPA na wengine, watenge hata siku moja kwa wiki au kwa mwezi, waweze kuwa wanaandaa mabonanza, wanatoa matangazo kwa wananchi, kunakuwa kuna bonanza ya bure, labda kwenda Saanane na kwenye vivutio vingine ambavyo viko karibu na watu husika. Kwa hiyo mimi nahisi hiyo itakuwa chachu sana ya kuchochea utalii.